Juzi niliwaletea taarifa ya mtoto aitwa John ambaye anaishi katika mazingira magumu kutokana na mateso mbalimbali anayopitia kutoka kwa baba yake, lakini pia maisha anayoishi, hana uhakika wa kula, hasomi, analala sehemu ambayo sio nzuri, na baba anaonekana yuko bize na mambo mengine. Sasa mtoto huyu amekuwa akiishi kwa kusaidiwa na majirani wa eneo ambalo anaishi, ambao ndo kama hivi chakula wampe mchana, wamwogeshe, wambadilishe nguo, lakini baba yake amekuwa yani sio mwajibikaji. Mtoto anaishi na babake tu, na eneo hilo, kwa mujibu wa wakazi wa eneo hilo, anasema kwamba baba amefika pale kama ana mwaka na yani sio mwenyeji sana, yani sio mtu wa pale wa miaka mingi. Kwa hiyo hawajui ametokea wapi, lakini pia hawajui yule mtoto mama yake ni nani, kwa sababu hata mtoto mwenyewe anasema na yeye hamjui mama yake. Na nikasema kama mama yake popote alipo anaweza akasikia hii taarifa akaenda kumchukua mwanae. Mtoto anaitwa John, baba yake wanamjua kwa jina la Mnyalukolo pale mtaani, ni mtu wa Iringa. Kwa hiyo labda kama kuna mtu yoyote ambaye amewahi kuzaa mtoto wa kiume anaitwa John mwenye umri kama miaka 9-10 na alizaa na mwanaume wa Kihehe, anaweza akanitafuta, wanaweza akafuatilia, pengine anaweza akawa ni mtoto wake, kwa sababu kuna baadhi ya kina baba huwaga wanafichaga kabisa wake zao, wakishachukua watoto wanakuwa wanaenda kujificha nao. Sasa juzi nilienda tukazungumza na huyu mtoto na majirani, kama wanakumbuka vizuri taarifa nilikuletea hapa. Sasa mara baada ya kuondoka yule baba, sijui alipata taarifa au labda kitu gani kilitokea sijui, lakini alimchukua mtoto wake. Kwa mujibu wa majirani, inasemekana alimpiga sana, kwa sababu mtoto ameonekana jana akiwa na majeraha kichwani, amepasuka kama hivyo, lakini pia vile vile mkono unamuuma haunyooki. Mtoto kila anapomshika analia, mtoto hata akikohoa hivi anakohoa ili kwa tabu kwamba anaumia. Walivyomuuliza umefanyaje, akasema kwamba baba amenipiga sana. Na siku mimi nilioenda mtoto alifungiwa, hawakumuona kama kesho yake, kesho kutwa yake, hawakumuona, ndo amemuona jana akiwa kwenye hali hiyo ya maumivu makali tu baada ya kipigo ambacho alikuwa anapigwa na babake. Kwa hiyo baba inawezekana alimpiga yule mtoto halafu akamfungia. Kwa hiyo ni kitendo fulani kibaya sana ambacho baba anafanya kwa huyo mtoto. Ni kwa sababu tu akimwona mtoto ameogeshwa, akiona mtoto amekula, yeye ndo anapokasirika kumpiga. Kwa nini anafanya hivyo kwenye nyumba za watu wakati yeye hana muda? Na unajua mtoto kama mtoto hawezi kuwa na njaa afu akakuta mtu anakula akavumilia. Yaani mtoto hana hizo, lazima atakula na lazima mtu utampa mtoto chakula, unaachaje kumpa? Sasa yeye sijui ndo baba anajisikia vipi, inakuwa mtihani. Sasa majirani, nilizungumza na jirani mmoja ambaye alinipa taarifa kwamba mtoto amepigwa, wamemuona akiwa katika hali ya kupigwa, na haya ndo mazungumzo yake.
Baada ya kuja kuhojiwa ule mtoto akaondoka. Mtoto alivyoondoka, babake alikuja kumchukua hapa. Alipokuja kumchukua, tukakaa siku ya kwanza, Jumaa, Jumamosi, Jumapili tunatafuta ule mtoto hatumuoni. Jumatatu, Jumanne, mtoto kaja jana Jumatano. Jamani, yani mtoto kapigwa, kapasuliwa kichwa, mtoto mkono haufai. Mtoto ukimshika kila mahali analia, kila mahali ukimgusa analia. Tukamwambia ni nini? Akasema baba kanipiga, kanipiga na mgogo nusu aniue. Hapa penyewe nilipo nimetoroka. Ikabidi ule mtoto tumchukue tumlaze ndani. Mtoto hapa tulipo tunaye amepigwa hichi kichwa hakifai. Jamani, tusaidieni.
Lakini wakati huo mimi nilikuwa nimeshazungumza au nimeshawasiliana na afisa ustawi wa jamii, na baada ya kuwa nimezungumza nao manispaa ya Ilala, wakaniahidi kwamba wataenda, na kweli bahati nzuri wamekwenda leo, na walivyofika pale wamefanikisha kumtoa yule mtoto kwenye mazingira hayo magumu. Kwanza kabisa wamemchukua kwa ajili ya kumpeleka hospitali kwa ajili ya matibabu, kwa sababu kama nilivyokuambia ana jeraha kichwani, lakini pia anaumwa, yani mwili, yani anaumia kwenye baadhi ya mwili kuna muuma. Kwa hiyo wamemchukua kwenda kumtibia, na baada ya hapo kwenda kumpeleka katika eneo ambalo litakuwa salama kwa maisha ya mtoto, pia aweze kusoma, kwa sababu kama nilivyokuambia mtoto hasomi. Kwa hiyo baba leo yuko peke yake, atalala mwenyewe. Akirudi leo naona atashangaa shangaa hata asielewe, lakini mtoto tayari ameshachukuliwa na serikali mpaka dakika hii tunavyozungumza, na hakuna mtu yote ambaye alikuwa amempa taarifa, na sana sana naye mwenyewe alikuwa anatafutwa vile vile kwa ajili ya kushtakiwa kwa vitu ambavyo amefanya kwa yule mtoto. Lakini kitu cha kwanza maafisa ustawi walichoona ni cha muhimu kwanza kumchukua mtoto, kumwahi kumpeleka hospitali kwa ajili ya matibabu, na taratibu nyingine zitafuata. Narudia tena, kama kuna mtu ambaye anajua aliwahi kuzaa mtoto wa kiume Mtoto anaitwa John, baba yake ni mtu wa Iringa, Muhehe, basi anaweza akanitafuta. Mtoto wake mpaka dakika hii ameshachukuliwa na serikali baada ya kuwa yuko katika mazingira hatarishi ambayo yalikuwa hayapendezi kwa mtoto kuishi maeneo ya Buguruni Sokita huko ambako yeye na baba yake walikuwa wanaishi kwenye kijumba cha nyasi pembezoni mwa mto Msimbazi, ambako kama hata mvua kubwa ikinyesha usiku, kama maji yakijaa, yani maji yanaingia, yani maeneo hayo yanaingia maji. Kama unavyojua pembezoni mwa mto Msimbazi, nafikiri watu wanapaelewa, ni maeneo mengi na ule mto unatokea sehemu nyingi. Hiyo ndio hivyo. Kikubwa tu tunachoshukuru ni kwamba mtoto tayari yuko kwenye mikono salama mpaka dakika hii, ameshachukuliwa na serikali kwenda kutafuta sehemu nzuri kwa ajili ya kukaa na kusoma. Hilo ndio la kushukuru Mungu. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.